Duniani ambapo imebainika hospitali ya rufaa ya Bugando hupoteza zaidi ya shilingi milioni 400 kwa kipindi cha robo ya mwaka kutokana na sababu mbalimbali zikiwepo za misamaha kwa wagonjwa, haya inayosababisha uongozi wa hospitali hiyo kushindwa kutekeleza baadhi ya mipango yake ya kuboresha huduma na mazingira ya kazi kwa wauguzi wake. Haya yamebainishwa jijini Mwanza wakati wa maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani iliyoadhimishwa kwenye viunga vya hospitali ya rufaa Bugando. Mwanahabari wetu Innocent Alois amehudhuria maadhimisho hayo.
Jijini Mwanza, maadhimisho ya siku ya wauguzi wa hospitali ya rufaa ya Bugando yameanza kwa maandamano ya wauguzi waliobeba mabango yenye ujumbe mbalimbali. Maandamano hayo yanapokelewa na mkurugenzi wa hospitali hiyo Profesa Kieni Mteta, ambapo wauguzi kupitia risala yao inayosomwa na Lilian Chua wanaomba uongozi wa hospitali hiyo kuboresha mazingira ya kazi, kuongeza malipo ya muda wa ziada, nyumba za wauguzi sanjari na kupandishwa vyeo kwa wakati.
Tunaomba kuongezewa malipo ya zamu za usiku, kwani kiwango cha shilingi 2000 ni kidogo mno kulinganisha na kupanda kwa gharama za maisha.
Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa Bugando Profesa Kieni Mteta anasema licha kutambua na kudhamiria kupunguza changamoto hizo, hospitali yake imekuwa ikishindwa kufikia malengo kutokana na upotevu mkubwa wa fedha na makusanyo madogo yanayotokana na wagonjwa wanaotibiwa kushindwa kulipia gharama za matibabu.
Yote hayo yanahitaji fedha, fedha. Na kama nilivyoanza kusema, mwaka mgumu huu kulikuwa na upotevu mkubwa kidogo unaotokana na sababu mbalimbali. Mojawapo kwa mfano, niko hapa mfano tu wa misamaha tunayotoa. Misamaha tunayotoa kwa kota moja yanafikia karibu milioni 400. Kwa hiyo kundi kubwa la misamaha hawachangii, tunataka wapate huduma ya bure.
Hali hiyo inapelekea hospitali ya Bugando kuboresha njia zitakazosaidia kudhibiti makusanyo, ikiwepo wateja kulipia gharama za matibabu kwa kutumia kadi za benki.
Tumeanzisha vile vile mtindo mwingine mpya wa makusanyo ya maduhuli yao kupitia CRDB Cash Solutions. Malipo yote yatatumia kadi zile za kuswipe za CRDB.
Aidha, baadhi ya wauguzi wanasema licha ya maadhimisho hayo kuwakumbusha wajibu wao, bado jitihada zaidi zinahitajika kuboresha mazingira ya kazi ili waweze kutoa huduma bora kwa wagonjwa.
Sisi kama wauguzi kiukweli tunafarijika kuwa na siku kama hii.
Maana kama mazingira hayaridhishi katika utendaji kazi, inaathiri mgonjwa na inaathiri pia na muuguzi ambaye anafanya ile kazi.
Na wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba mtu anaweza kakulaumu, kumbe wakati mwingine umefanya kazi umechoka, bila kuangalia kwamba huyu mtu, huyu nesi au huyu muuguzi yuko katika hali gani. Hiyo imetusababishia kulaumiwa.
Mei 12 kila mwaka, wauguzi kote ulimwenguni huadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanzilishi wa huduma hiyo, Florence Nightingale, ambapo kitaifa maadhimisho haya yamefanyika mkoani Shinyanga, huku kauli mbiu ikisema wauguzi ni nguvu ya mabadiliko, huduma bora, gharama nafuu. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.